Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya malaria, wakazi wa maeneo ya Magharibi na Nyanza watafaidika na msaada wa dawa za kupambana na malaria kutoka kwa kampuni ya Bliss Pharma kwenye kampeni ya Act for Africa inayolenga kuangamiza malaria ulimwenguni. Meneja wa mauzo wa kampuni hiyo ambayo imejitolea kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na malaria katika eneo la Magharibi, Romeo Were, amesema kuwa juhudi za kutokomeza malaria zinahitaji umoja ili kuokoa maisha ya watoto na akina mama wajawazito. Baada ya kupokea msaada huo katika hospitali ya Lumumba, Daktari Mkuu Pamela Alilo amesema kuwa msaada huo utasaidia pakubwa kupambana na malaria.
Malaria still remains among our top 10 diseases in the facility, and it still remains the commonest cause of morbidity and mortality until the day that we'll eradicate it. I know we have even, I've just read it is indicated it's an initiative towards malaria-free continent, and I'm hoping that we'll really get to a time when we'll be malaria-free. Once we get drugs like this, at least we know that we are getting something that can really help us manage our clients better.
Malaria has a profound effect in our region, especially in Kisumu region, because it affects the productivity of our population. It's something that needs to be addressed, and if possible, maybe in future, if all goes well, we might have a vaccine for the same so that we ensure that our population is safe.